Merry Christmas wananchi, salamu bora kabisa kutoka kwa Sidi Ramovic, lakini kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama, ushindi mzuri ambao alama tatu away ukiwa pia ni ushindi mkubwa kwa sasa amepata ugenini. Ni mechi ambayo inavutia hisia, inavuta taswira kwa namna ambavyo Young Africans wamecheza. Ni mechi ambayo bwana mdogo Nickson Kibabage anapaswa kuendelea kukaa chini na kujiuliza ni wapi anakosea, ni nini ambacho kinaendelea kati ya Nickson Kibabage na performance yake uwanjani. Ni mchezaji ambaye kwa sasa hana utulivu, anashindwa kuwa katika maeneo sahihi kwa wakati sahihi na kutoa kile ambacho watu wanatarajia kutoka kwake kwa wakati sahihi. Kwa maana gani nasema hivyo? Nickson Kibabage kwenye eneo la ulinzi kwa sasa amepwaya, yani anaacha space kubwa sana, anawapa wakati mgumu mabeki wakati kwenda kukava eneo lake. Ndio maana wakati unaona Ibra Bacca, Dickson Job anagongana upande wake. Lakini pia kwenye eneo la mwisho la kushambulia, Nickson Kibabage amekuwa na poor end product, kwa maana anatoa kitu ambacho sio bora, sio sahihi, hakina faida kwenye anapokuwa kwenye zone ya mwisho ya kushambulia. Kwa maana ya cross zake hazina macho, cross zake zinapotea, cross zake zinakuwa blocked. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa sasa yupo kwenye nyakati ambayo anahitaji watu ambao watamsaidia haraka ili kuweza kumrejesha kwenye kiwango bora. La sivyo, sioni kama ni mchezaji ambaye anastahili kuchezea Young Africans kwa performance yake ambayo anaionyesha kwa hivi sasa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anapata nafasi pale ambapo mchezaji kama Chadrack Boka hayupo. Kama mwalimu anakuamini, basi ni wakati ambao unapaswa kuthibitisha hilo. Hajaanza kuzungumzwa leo Nickson Kibabage kwamba performance yake iko vipi. Lakini pia kwa lile tukio la penalty, kwa wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba oh, penalty penalty, sasa na wao leo wamepewa penalty, mwisho wa siku wameitumia. Kwa hiyo penalty ilikuwa ni halali kwa upande wa Young Africans kupewa, kwa sababu Dube tayari alishamwacha mlinda mlango, japo mguso ambao ameguswa na mlinda mlango ni mdogo mno. Kama kungekuwa na VAR mwamuzi akaenda kudhihirisha, huenda asingetoa penalty kwa upande wa Young Africans, lakini sivyo bahati wameweza kuruhusu bao kwa mkwaju wa penalty kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, na performance bora sana kutoka kwa Young Africans.